Mtu yoyote atakayetoka akafuata njia ili akapate elimu, akaongeze elimu, akapate ujuzi, mtu huyu kwa mujibu wa maneno ya Mtume, Allah anamfanyia wepesi wa njia ya kwenda peponi. Sasa elimu hiyo imepewa nafasi hiyo, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuuliza sisi ili akili zetu zijibu, akisema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanafahamu, wanakuwa sawa sawa? Mtu yoyote atakayetoka akafuata njia ili akapate elimu, akaongeze elimu, akapate ujuzi, mtu huyu kwa mujibu wa maneno ya Mtume, Allah anamfanyia wepesi wa njia ya kwenda peponi. Sasa elimu hiyo imepewa nafasi hiyo, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akatuuliza sisi ili akili zetu zijibu, akisema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanafahamu, wanakuwa sawa sawa wale wanajua, wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Jibu alitaka akili zetu zijibu kwamba elimu au mtu anayejua na mwenye elimu hawezi kuwa sawa sawa siku moja na mtu ambaye asikuwa na ujuzi ama asikuwa na elimu. Hii ni maana yake kwamba elimu ni kweli, tunasema kwamba elimu ni jambo ambalo lina nafasi kubwa kweli kweli katika maisha ya mwanadamu yoyote yule, katika maisha ya viumbe wote wale wanahitaji elimu ili kusahilisha maisha, ili kusahilisha jambo, ili kufahamu mambo na ili kupata maendeleo. Yote hayo yapo ndani ya nini? Ndani ya elimu. Sasa kwa maana hiyo lazima tufahamu umuhimu wa elimu, na ndiyo hapo sasa linakuja kupatikana umuhimu wa hili jambo ambalo tunalizindua leo la Africa TV, kufikiria kwamba ni lazima elimu ifikishwe kwa watu kwa sababu elimu ni muhimu, na umuhimu wake nimeutaja katika muhtasari sana. Sasa kitendo cha kufikiria hili ni jambo la kupongezwa sana, na wote mnafahamu kwamba dunia leo watu wana mambo mengi, watu wanakwenda mbio sana. Yawezekana watu kwenda katika mashule, utaratibu ambao tuliozoea, uende katika majengo na ndani ya kuta na mwalimu yuko pale, mwalimu anakufundisha, unapata elimu, unatoka na madaftari yako na elimu. Tulizoea namna hiyo, lakini dunia na mihangaiko ya watu imekuwa ni mikubwa. Bado wamefikiria watu wenye elimu kwamba yawezekana mtu akasoma na akapata elimu kama mnavyosema online, akapata hewani hewani, elimu ikarushwa ikanakiliwa kutoka katika meza moja ikaenda dunia nzima na ikawanufaisha watu. Kwa hiyo tuwapongeze sana Africa TV kwa kufikiria kwamba hata kama watu hawatakuwa hawana nafasi ya kuja kukaa ndani ya kuta na ndani ya sakafu na ndani ya kadhaa, lakini watu wanahitaji elimu, na kwa umuhimu wake watu watafikishiwa elimu huko huko waliko. Hili ni jambo la kuwapongeza sana ndugu yangu Sheikh Muharram. Sheikh, ninakupongeza sana na timu yako kufikiria jambo kama hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale ambao watakaonufaika na jambo hili, wako tayari kunufaika na jambo hili na kupata elimu hii ili wapate daraja ya juu, lazima tufahamu vitu kama viwili vitatu, kwamba elimu kupatikana kwake kwanza inahitaji subira ya hali ya juu. Lazima uwe na subira. Kama hauna subira huwezi kupata elimu. Elimu inahitaji subira. Na tufahamu kwamba elimu ni jihadi na ibada. Ni jihadi kwa sababu inahitaji kutoa juhudi na nguvu ya muda, nguvu ya wakati na nguvu ya gharama, kwa sababu ni online, lazima kuna vigharama viingize mle ili upate ile mada inayosomeshwa pale. Kwa hiyo inahitaji vile vile ni jihadi hiyo, lakini wakati huo ni ibada. Wakati unafanya jambo lile ni ibada na unaandikiwa kwamba unapata thawabu nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yoyote atakayefahamu namna hiyo, atakayekuwa na ufahamu wa namna hiyo, basi hataona tabu kujiingiza na yeye kujisajili na kuanza kupata elimu katika njia hiyo, ambayo zaidi ya hapo tena sasa watu wafanye nini tena? Kuja katika kuta imekuwa ni tabu. Sasa unaletewa huko huko uliko, kitanda ni kwako, lakini ukae na elimu uipate. Kwa hiyo ni jambo muhimu, lazima tunu kama hii tuithamini na tuwapongeze sana na tuwaombee Allah awawezeshe ili watu wapate elimu ya kisheria ambayo vijana wanahitaji sana katika umma wetu kuipata. Hawakuipata katika muda huo, lakini bado mlango haujafungwa, mlango uko wazi na uwezekano kupata elimu hiyo upo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa Kwa maneno machache haya nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kama alivyosema yule mshairi kwamba elimu inajenga nyumba iliyokuwa bovu. Nyumba bovu linajengwa na elimu, lakini ujinga unavunja nyumba yenye utukufu. Kama nyumba ni safi, ujinga utaivunja nyumba safi, lakini nyumba bovu elimu itafanya nini? Itainarisha nyumba bovu litakuwa lenye kheri. Kwa hiyo tuchukue maana hiyo na tujiandae na tujizatiti, na insha Allah taala wote wanaotusikia leo wajue kwamba sasa Africa Academy inafanya nini? Inafunguliwa, ni elimu itakuwa inarushwa online. Watu wajiandae ili kupata elimu, pasiwe na sababu yoyote ile kwa Allah kwamba mimi sikupata elimu kwa sababu tu sikuwa na muda wa kwenda darasani, sikuwa na hivi, nilikuwa nafanya kazi. Unaweza ukaipata ukiwa mahala maalum na ukapata elimu. Ndugu zangu, nifikie hapo na niseme sasa kwamba kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie baraka jambo hili, Allah aliwezeshe, alisahilishe, na Allah amlipe kila aliyoshiriki katika tukio hili la uzinduzi kwa kazi kubwa aliyofanya ya kurusha na kupeperusha ili jambo hili liwafike wengi. Kila mtu katika hao Allah amjalie kheri yake aikute huko akhira, na ajalie katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Baada ya hapo niseme sasa African Academy hiyo rasmi tunaizindua inshallah, na nitaomba radhi ili tuendelee na masala mengine kwa dharura ambazo zimetukuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.